Tuhakikishe madarasa mazuri haya ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa maono yake mema na upenzi wa wananchi wake aliamua kupata fedha, ni hela ambayo inatokana na mfuko unaotoa mikopo tutakayoilipa. Kwa hiyo ni hela ambazo mama katika kuupiga mwingi amezikopa, ni zetu, tutazilipa kutoka kwenye mifuko yetu. Lakini maono yake aliyoyatoa, aliyoyaona na mapenzi mema kwa nchi yake na wananchi wake, akasema badala ya kununua barakoa, sijui sanitizer, sijui nini, na kwenda kumaliza tatizo kwa mwaka huu la ujenzi wa madarasa. Madarasa 11,000, akasema naongeza na mengine tena 4,000 yafike 15,000. Madarasa tumeyajenga na nyinyi mmeshiriki kwenye usimamizi wa ujenzi huo. Badala ya kubeba na kufyatua kitofali kimoja kimoja na kusubiri serikali imalizie maboma, madarasa yametoka chini mpaka juu, yamepigwa marumaru, yamepigwa aluminium, madarasa yanang'ara hivi. Lakini hayo madarasa hayana thamani kama watoto hawatakwenda shule. Na niseme kwa dhati, kwenye eneo la elimu tutakamatana sana. Elimu ni haki ya mtoto na ni kinyume cha sheria kumzuia mtoto kwenda shule. Mama wa taifa, Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, ameona inafaa, ikaridhiwa, fedha zikagawanywa tena kupitia kamati husika ya bajeti ya Bunge, tukagawiwa kulingana na mahitaji ya kila mkoa. Tumejenga ndani ya miezi miwili, tumeyamaliza ya kiwango cha juu hakijawahi kutokea toka uhuru, na sasa ndiyo standard tunayotaka iwe kwa madarasa yote tunayoyajenga tunakokwenda mbele. Alafu wewe unasema mtoto huyu ambaye kwanza hadaiwi karo yoyote, hakuna sharti la uniformu ili aingie shule, aende shule kwanza, uniform tafuta, bado unamzuia asiende shule. Sasa hapo sio tu unavunja sheria, unavunja na amri ya Mungu aliyekupa mtoto yule, umtunze, umlee, aje awe mtu mzima, aweze kuitumikia jamii.